Mama, nataka nikurudishe nyuma kidogo. Nimesoma sehemu maisha yako mwanzoni wakati wa enza utoto hayakuwa rahisi kama Watanzania wengi wenye umri kama wa kwako, na nimesoma sehemu kwamba ilibidi kwa fundi wa kusuka na kusuka nywele, lakini pia kusuka vile vitambaa kwa kutumia sindano zile. Mama yangu nakumbuka pia alikuwa anaweza sana, lakini wewe ulifika mbali zaidi kwa sababu ilikuwezesha kupata kipato na kulipia ada ya sekondari. Na nimesoma sehemu kwamba mpaka kuna mwalimu nadhani alipeleka nje ukapata pesa nyingi sana. Tueleze kuhusiana na hiyo ilikuwaje?
Kwanza mimi sikufanya kwa sababu ya hali ngumu, hata kama sikutoka kwenye familia ya kitajiri, lakini pia mimi sikutoka kwenye familia ya kimaskini kabisa.
Okay. Mm. Oh.
Kwa sababu pia umaskini wazungu wanasema ni relative, eh?
Mm-hmm.
Ni nini unapima nini?
Eh.
Mimi nafikiri kwamba jinsi wazazi wangu walivyokuwa wanashughulika wanaonyesha kwamba ni watu wenye akili, na ukishakuwa na akili na utashi wa kujisaidia basi umaskini umeisha. Unaweza usiumalize ule wa kipato kikubwa, lakini ukaumalize ule wa mahitaji ya kawaida.
Okay.
Kwa hiyo mimi ilitokea kwanza tukianza kwenda darasa la kwanza unapewa nauli eh.
Mm.
Sasa ukipewa nauli shuleni, wakati ilikuwa senti fulani hivi, na ilikuwa hamna mabasi hasa.
Mm.
Kwa hiyo ukiomba hela sana sana ni ya kununua kitu shuleni.
Okay.
Kama chakula, ndio sisi tukiingia kile chakula cha mchana kinaanza kuishia.
Mm.
Kilikuwepo shuleni. Kwa unapewa karanga, uji, ugali mchana kabisa, chakula kabisa, ugali na nyama, ugali na maziwa, ugali chochote kile. Kwa sisi tunaingia tu hivi, ile inaanza kukata. Kwa hiyo tukaanza kununua chochote, ununue kitu fulani hivi shuleni. Sasa ukiomba senti 10 unapewa 5.
Mm-hmm.
Sasa hivi siwezi kunani, siwezi nikaomba hiyo hiyo nikapewa hiyo hiyo. Sasa mimi pia sikuwa na tabia kwamba nahitaji 10 niombe 15.
Yeah.
Kama nahitaji 10 ni 10 na naomba 10. Lakini ikapita. Sasa kwetu tulikuwa tunaishi jirani na nyumba fulani, walikuwa wanakaa mabachela wanawake.
Mm.
Yaani wameajiriwa, wanafanya kazi, wanarudi. Na wengi wa mabachela wanawake ndoto yao kubwa huwa ni kuolewa, sio?
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanafuma sana, wanasuka sana, wajiremba, wanapendeza, eh. Kwa nikawa na dada mmoja nimemzoea pale, anaitwa Juliana.
Mm. Ehe.
Nikamwomba, nikamwambia naomba nifundishe na mimi kushona. Alikataa kabisa. Kwa hiyo ikabidi niwe naenda nakaa, yani kama yeye akikaa hivi, mimi nakaa.
Eh.
Alikuwa anifukuzi, lakini kunifundisha anifundisha.
Unaangalia tu.
Nachungulia anavyofanya, yani ni ngumu, unajua zile nyuzi ni fupi sana, ndogo sana.
Yeah. Mm-hmm.
Kwenye kitambaa cha pamba unahesabu nyuzi 4.
Mm-hmm.
4 kwenda hivi, 4 hivi, 4 hivi, inakuwa square. Ile cross stitch lazima iwe square.
Okay.
Lakini kabla ya hapo kusuka nilianza tu kusuka, nikajikuta tu najua kusuka. Funga funga mabutu nini watu.
Mm-hmm.
Alafu baadaye nikaanza kusuka vizuri tu. Lakini kwa nasuka bure, sikuwa sijui kama ni biashara.
Okay.
Kwa hiyo nimesuka suka mpaka darasa la pili au hivi. Siku moja mwalimu wangu mmoja akamtembelea mama nyumbani. Akanikuta nasuka mtu mmoja anaondoka. Nasuka mwingine anaondoka. Nasuka mwingine anaondoka. Akaniambia, wewe mbona unawasuka tu anaondoka? Nikamwambia yeye, nikamwambia kuanzia sasa hii ni kazi.
Mm.
Kuanzia sasa kila anayekuja mwambie senti 5 au senti 50 kama sikosei.
Ehe.
Ah, kumbe aliyefuata nikamwambia takusuka lakini kwa senti 50.
Uchangie kidogo.
Basi nikaanza hiyo senti 50 50 hiyo.
Mm.
Kumbe nikisuka watu 10 kwa siku, ambayo ilikuwa ni kitu kidogo sana kwangu, ni shilingi 5.
Yeah.
Nyingi sana. Na nakumbuka kila shilingi 5 yangu nikipata, nilikuwa naenda sokoni namnunulia mama samaki.
Mm. Ah.
Sisi tulikuwa na familia ya watu kama 10, 10 na kitu hivi.
Okay.
Kwa hiyo nikinunua samaki wa shilingi 1 ni samaki 10 na unaweza kuongezewa wawili watatu, wakubwa wengi yani.
Mm.
Mlo wa siku 2 3.
No.
Kila nikifikisha shilingi 5 zangu, natoa moja, naenda namnunulia mama samaki namletea. Nikaanza kuona thamani
Mm.
ya kushona. Nikashona madarasa hayo, lakini pia mimi nilikuwa mtoto mgonjwa mgonjwa.
Okay.
Sana, hata sielewagi ilikuwa nini sana. Sana, yani nilikuwa naumwaga sana na mpaka wakawa wananiachaga huko, wananipeleka hospitali wananiacha. Nikirudi shule labda darasa ya chini, darasa la kwanza mpaka la sita hasa, nimesoma kidogo sana.
Mm. Mm. Kwa sababu ya ugonjwa.
Kidogo sana. Na kaka wananirudisha huko. Nakumbuka nilikuwa naenda na wako na watoto yatima.
Oh.
Na nakumbuka mmoja alikuwa anaitwa Mbua. Alikuwa yatima alafu mjinga. Anatoa nani ile mate mfululizo.
Oh, okay.
Alikuwa mnene sana.
Nadhani alikuwa na kifafa huyo mtoto.
Mm. Okay.
Kwa hiyo nimeishi sana na masista. Kulikuwa na hospitali moja kwetu inaitwa Makiungu. Walikuwa wananipeleka huko. Kwa hiyo nimekaa nao mpaka darasa hilo la 5 6 hivi ndio nikaanza kustabilize kidogo na nini.
Mhm.
Lakini pia kutembea, nilichelewa sana kutembea.
Mhm.
Nakumbuka yani nimetembea nakumbuka. Hiyo ndio ni kitu kingine.
Oh yeah.
Yaani mpaka mdogo wangu wa pili amezaliwa, mimi sijatembea.
Wewe hujatembea.
Alafu nilikuwa naimba, nakumbuka nilipowaambia imbeni basi msimame. Wanaimba ile simama dede, nasimama na mimi naimba, nasimama nakaa.
Ah,
Nikuja kutembea na mdogo wangu wa pili.
I say.
Kwa hiyo nayo sasa huenda kuna faida na hasara ya kila kitu.
Mhm.
Nahisi kwamba ile kukaa nyumbani sana, nimekaa sana na mama, nimekaa sana na baba, ilinijengea stability fulani hivi.
Mm. Mm.
Hali fulani badala ya kuifanya kama udhaifu, nijione mimi dhaifu, imenijengea kama kujiamini fulani hivi na amudu mazingira yangu, japo ni kwa staili yangu, yani huwezi kuniiga kirahisi ukafanikiwa.
Now, eh.
Kwa mfano mimi nakumbuka niliwahi kula nyonyo zile hizi zinatengenezwa mafuta ya taa.
Hey. Eh?
Sasa mama alienda mjini, akaniacha mimi na mdogo wangu. Akatuambia hivi, nitarudi mapema nije niwape chakula. Wakatuacha pale nje. Walikuwa wamelima hizo. Wakati ule ilikuwa zao kubwa tu. Ni aina ya pareto nyonyo.
Mhm.
Zinatengenezwa mafuta ya taa.
Nyonyo kwa mtu mwingine anaweza akafikiria labda kitu labda kilichotengenezwa ni zao hilo.
Ni zao, ni aina ya pareto.
Ah, ambayo haliliwi.
Pyrethrum ni sumu.
Okay.
Sasa imelimwa imeachwa pale nje, inafanana karanga.
Aha.
Lakini ni kikubwa kubwa kama kijiwe, kama vijiwe vikubwa kubwa hivi.
Mm. Okay.
Kama au makaranga makubwa. Kama makademia lakini kubwa zaidi kidogo.
Mm, mhm.
Tulikuwa tunalima hiyo. Sasa imelimwa, imevunwa, imeanikwa nje.
Mm.
Sasa mama ametuacha pale. Mimi akiniambia nitakukuta hapa, siendi popote, atanikuta hapo hapo.
Mhm.
Sasa yule mdogo wangu nadhani akakaa, akaona imekuwa njaa. Sababu pia yeye ni mwepesi, mimi nilikuwa bado sijatembea vizuri. Sasa akainuka akaenda kwa bibi nafikiri au kwa mama mkubwa. Akapewa chakula huko akala, mimi nikabaki pale pale. Basi njaa imeuma, nikachukua hayo makitu. Nikala, ni sumu mbaya sana.
Mm.
Basi kula ukila unasinzia.
Mhm.
Unalewa, tumbo linajaa.
Eh.
Nakumbuka walinitapisha sana, yani unatapishwa, unaonyeshwa kitu kingine cha kutapika, tapika sana.
Oh, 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 oh.
Lakini issue ilikuwa ni kwamba sisogei. Yani siwezi kuvunja hiyo sheria.
Mm. Yeah.
Kama sheria inasema utakaa hapa mpaka arudi, nitakaa hapo hapo.
Au nyanyuki.
Siendi. Siendi kabisa, wala siwezi kukausha. Kwa hiyo shuleni kwa mfano mimi nimepata urahisi sana.
Mm.
Yaani sheria za shule mimi naona tu raha tu. Shule kama zilivyo.
Unafuata kama zilivyo.
Na sijai kugombana na mwalimu kwa ajili ya sheria, sijui umevunja sheria, sijui umefanya nini.
Yeah.
Nikiwa sekondari, nisoma seminari A level ile ya Morogoro.
Mhm.
Tulikuwa na mwalimu wetu mmoja amefariki majuzi. Ilikuwa tukikosea kitu, kiranja anakufuata na kuambia na wewe ingia. Kwa sababu na mimi nikiingia tutaachiwa.
Ah, mtasamehewa, watasamehewa kwa sababu yako wewe.
Kwa sababu mwalimu mwalimu na wewe unamjua yule mwalimu alikuwa mwalimu wenu, amefundisha huyu pia.
Kuna mistake hapa.
Alikuwa anaitwa Mjokava.
Okay. Aha.
Sasa na wewe kwa mfano kukimbia mchaka mchaka.
Mm.
Tulikuwa na head girl ambaye alikuwa hapendi kabisa kukimbia mchaka mchaka. Siku hataki ananiambia ana na wewe usikimbie. Basi tunabaki wote. Tukisimamishwa mstari, nyie bweni fulani hamjakimbia, mwalimu hatukusikia.
Eh.
Wangapi hawakusikia? Na mimi nanyosha.
Mm.
Na wewe kusikia? Nikamwambia kweli mwalimu hatukusikia.
Nadra sana wewe kutosikia.
Tokeni hapa, tunafukuzwa. Yaani kama na wewe kusikia tu. Kwa hiyo nilikuwa naheshimu sheria na nilikuwa nazipenda.
Mm-hmm. Okay.
Lakini pia baadaye nilikuja kusoma sheria. Nilikosea, nadhani nilitakiwa nisome sheria mwanzo. Na mtu fulani anaye nifahamu aliniambia wewe hii ungetangulia kwanza, lakini nilifanya taaluma nyingine.
Mm. Ulianza na theology.
Nianza na theology.
Okay.
Alafu kwa sababu theology imenisaidia nini?
Mm.
Ina soften sheria.
Ah.
Inafanya sheria iwe isiwe na makali yale.
Unakuwa na huruma kidogo au?
Yeye inapunguza tu yale makali yake. Ndani ya sheria pia kuna hard law na soft law.
Aha. Okay.
Sawa?
Mm.
Sasa mimi nafikiri kama ningeenda ile moja kwa moja, yani ningekuwa ule upanga ule ukatao hivi.
Mm.
Hata sasa niko hivi kidogo.
Okay.
Lakini theology ikanisaidia kwamba kuna neema pia, unajua.
Oh yeah.
Sio kila kitu mwanadamu anaweza.
Naam, naam.
Kuna vitu vidogo vidogo lakini unavishika. Alafu ukitangulia kusoma theology, sheria inakuwa na msingi mzuri sana.
Kwa sababu ile falsafa ya sheria kimsingi ni theology.
Yeah. Okay.
Sasa ukiwa umetangulia kufanya theology unakuwa umefanya falsafa ya sheria bila sheria.
Mm. Oh.
Ukienda kuiongezea na sheria, yani inakuwa ni somo zuri sana kwako.
Okay.
Kwa hiyo unakuwa na nani tofauti, mtazamo tofauti. Ijapo watu wengi mimi nilipoenda ilikuwa bado haijatokea. Walisema anataka nini huyu? Sasa amesoma theology, ni vitu viwili tofauti. Wengine wanasema sheria na injili sijui ya kama hiyo.
Sheria na Injili.
Mmoja ambaye aliwahi kunichallenge sana kwamba sheria na injili haviendani si nini, alikuja kuwa mteja wangu wa kwanza.
Kama mwanasheria.
Akihitaji ushauri wa kisheria. Nikamwambia usisahau sheria na injili.
Ah,
Wewe bado unapiga injili tu au sheria nayo unaitaka?
ukamkumbusha.
Kwa sababu sasa si nitokea kwenye background ya makanisa kule watu wao ni conservative, alafu wanajizuia, yani unajifungia wenyewe kwenye kirumu kidogo wakati dunia ni pana.
Eh. Naam, naam. Yeah.
Sasa kwani unajibana hapo kidogo? Kwa hiyo watu wanajidogosha dogosha fulani, wanakataa kufunguka na kuona.
Okay.